بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: الأصل الثالث أن التوحيد قسمان. Msingi wa tatu ni kuwa tauhidi ni sampuli mbili. Tumeanza msingi wa kwanza ambapo ni kuitakidi kwamba kila kilicho katika Qur'ani ni haki, si batil, ni ukweli, si urongo, ni mwongozo, si upotevu, ni ilmu, si ujinga, ni uhakika, hakuna shaka katika Qur'ani. Msingi wa pili tukasoma kwamba mitume wa Allah Azza wa Jalla wameletwa kwa ajili ya kuwalingania watu tauhidul ibada, ay tauhidul uluhiyya. Msingi wa tatu ndio huu, anna tauhida qisman. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, qawluhu anna at-tauhida qismani, at-tauhid ala sabili al-ijmal qismani. Tauhidi kwa njia ya ujumla ndiyo sampuli mbili, tauhidul rububiyya wa tauhidul uluhiyya. Kwa jumla ni hizi sampuli mbili, tauhidul rububiyya na tauhidul uluhiyya. Qala li anna tauhid al-asma'i was-sifat yadkhulu fi tauhidir rububiyya, kwa sababu tauhidul asma'i was-sifat inaingia katika tauhidur rububiyya. Walidhalik sara at-tauhid ala sabili al-ijmali qismain, kwa imekuwa tauhidi kwa njia ya ujumla ni sampuli hizo mbili. Ama ala sabili tafsil, ama kwa njia ya upambanuzi, fahuwa thalathatu aqsam. Tauhidi ni sampuli tatu: tauhidur rububiyya wa tauhidul uluhiyya wa tauhidul asma'i wasifati. Hii ni kwa njia ya upambanuzi na kupambanua. Ama kwa jumla tauhidi ni sampuli mbili, tauhidul rububiyya wa tauhidul uluhiyya. Tauhidul asma'i wasifati inaingia katika tauhidul rububiyya. Qala wadhalik, hiyo kuwekwa sampuli tatu, wadhalik lamma kathura al-ilhadu fil asma'i was-sifat min al-jahmiyya wal-mu'tazila wa mimman yajhaduna as-sifati wa yu'awwilunaha ihtaja ila an yufrada biqismin mustaqillin an tauhidi rububiyya. Hilo la kuwekwa sampuli tatu za tauhidi ni kwa sababu ilipokithiri kukanusha na kupinga majina ya Allah na sifa zake, minal jahmiya, kutokana na hawa jahmiya na mu'tazila, wa mimman yajhaduna sifati wa yuawilunaha, na kwa watu wanaopinga sifa za Allah na kuzifanyia taawil. Hapo ihtaja ila an yufrada biqismin mustaqillin, ikahitajika kulipwekesha fungu maalumu, sampuli maalumu, an tauhidi rububiyya, ya hiyo tauhidu rububiyya. Fasara tauhidu al-asma'i was-sifat qisman mustaqillan, ikawa tauhidu al-asma'i was-sifat ni sampuli pekee, ikatolewa katika tauhidu rububiyya, ikawa ni sampuli pekee yake, kwa sababu kuna watu wanapinga hii tauhidul asma'i wasifat. Wa min juhali nnasi wal kuttabi man yaqul, kuna katika wajinga katika watu na waandishi wanaosema inna taqsima tauhidi ila thalathati aqsam tathlithun. Kuna katika watu wajinga wanaosema hivyo kwamba vigawanyo vya tauhidi kugawanywa kwenye sampuli tatu ni tathlith, yani kuitakidi kama kuna waungu watatu. Wa hadhihi aqidatul muthallitha, hii ndio itikadi ya wenye kufanya waungu watatu. Yani Tushbihu aqidata nasara, ina maana hii inafanana na itikadi ya Wakristo kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, sijui na Mungu Kaka na nini. Kwa sema hii ni kujifananisha na Wakristo. Fatauhidu qismun wahidun, tauhid ni sampuli moja tu. Hakadha qalu, hivi ndio walivyosema hawa wajinga katika watu. Wa huwa tauhidu rububiyya, wanaokusudia wao kwamba sampuli moja tu ni hii tauhidu rububiyya peke yake. Wayuraddiduna hadha wayaktubunahu, wanalikariri hili na kuliandika katika vitabu vyao. Anna tauhida qismun wahidun, kwamba tauhidi ni sehemu moja tu, ni sampuli moja tu. Wa taqsimuhu ila thalathati aqsam tathlithun, na kugawanya tauhidi kwenye sehemu tatu ni tathlithun, ni kuwafanya waungu ni watatu. Hivi ndio wanavyosema hao juhal minan nas, wajinga katika watu. Wa minhum man yazidu ala thalatha, na kuna katika hao wanaozidisha juu ya sampuli tatu wakazidisha. Wayaqulu at-tauhidu arba'atu anwa', tauhidu ar-rububiyya wa tauhidu al-uluhiyya wa tauhidu al-asma'i was-sifat wa tauhidu al-ittiba' ay al-ittiba' lirrasuli sallallahu alaihi wasallam. Kumfuata Mtume sallam ni sehemu nyingine au ni sampuli nyingine ya tauhid. Wa minhum man yaqulu, kuna katika watu wanaosema tauhidul uluhiyya maanahu alla hakima illa Allah. Hii tauhidul uluhiyya maana yake hakuna hakimu isipokuwa Allah. La hakima illa Allah, hakuna hakim isipokuwa Allah. Wayusammunahu tauhid alhakimiyya, wanaita hii ni tauhidul hakimiyya, kwamba hakuna hukumu isipokuwa ya Allah, hakuna hakimu isipokuwa Allah. Ma anna alhakimiyya dakhilatun fi tauhid aluluhiyya, pamoja na kwamba hii tauhidul hakimiyya inaingia katika tauhidul uluhiyya. Wala tahtaju an tufrada biqismin mustaqillin, haihitaji kuwekwa sampuli maalumu ya tauhidul hakimiyya, sababu imo ndani ya tauhidul uluhiyya. Alaykum salam. Qala wa hadhihi aqwalun mukhtara'atun jadidatun la yu'awwalu 'alayha, hizi ni kauli mpya, hazitegemewi wala hazizingatiwi. Hizi ni kauli mpya zilizozushwa na watu, la yu'awwalu 'alayha, hazitegemewi wala hazizingatiwi. Bali tauhidu thalathatu anwa ala sabili tafsil, bali tauhidi ni sampuli tatu kwa njia ya upambanuzi. Kwa njia ya jumla ni sampuli mbili, lakini kwa njia ya upambanuzi ni sampuli tatu peke yake: tauhidur rububiyya, pili tauhidul uluhiyya, tatu wa tauhidul asma'i was sifat. Wa qismani ala sabili al-ijmal, na ni sampuli mbili tauhidi kwa njia ya ujumla. Idha atabarna tauhid al-asma'i was-sifati dakhilan fi tauhid ar-rububiyya, tukizingatia kwamba tauhid al-asma'i was-sifati inaingia katika tauhid ar-rububiyya, itakuwa kwa jumla ni qismani, tauhid ar-rububiyya wa tauhid al-uluhiyya. Ama kwa tafsil ni sampuli tatu, tauhid ar-rububiyya wa tauhid al-uluhiyya wa tauhid al-asma'i was-sifat. Qala walladhi yukhalifu tauhid al-ittiba' la yuqalu lahu annahu mushrik, yule anayekhalif akapinga tauhidu littiba, kumfuata Mtume sallam peke yake, anayepinga sampuli hii, la yuqalu lahu innahu mushrik, haambiwi kwamba ni mshirikina, bali yuqalu lahu mubtadi', bali anaambiwa ni mzushi. Anayepinga hii tauhidu littiba, kumfuata Mtume peke yake, anayepinga sampuli hii haambiwi kwamba ni mshirikina, lakini ni mzushi. Falladhi la yattabi'u ar-rasula sallallahu alayhi wasallam wa yuhdithu shay'an min al-ibadat mubtadi', ambaye hamfuati Mtume sallam na anazusha ibada nyingine au anazusha sehemu na kitu katika ibadati, huyu ni mzushi.
Sababu tauhidul ittiba inamaanisha kwamba hairuhusi kuzusha kitu chochote, ni kumfuata mtume peke yake katika masala yote. Hii ndio maana tauhidul ittiba. Sasa wazushi wanakataa hii kwa sababu wana bid'a zao wanazizusha, itabidi wajifunge wasizifanye bid'a zao. Kwa ndio wanapinga tauhidul ittiba, wanasema inafaa kuzusha. Wanafanya uzushi, maulidi, sijui nini, wanasema inafaa kuzusha, hakuna hii tauhidul ittiba kwamba ni mtume pekee anayefuatwa. Kwa hiyo falladhi la yattabi'u rasula sallallahu alaihi wasallam wa yuhdithu shay'an min al-ibadat mubtadi, ambaye hamfuati mtume sallam na anazusha sehemu tu kitu katika ibadat japo kimoja, huyu ni mzushi. Wala yuqalu lahu mushrik, haambiwi kwamba ni mshirikina, haambiwi ni mshirikina, lakini uzushi ni mzushi huyo, sababu anafanya mambo ya haramu ambao ni kinyume cha mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kinyume cha dini. Amma man khalafa tauhid al-uluhiyya fahadha yuqalu lahu mushrik, ama anayepinga hii tauhid al-uluhiyya huyu anaambiwa ni mshirikina, sababu tauhid al-uluhiyya ni kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hii ndiyo tauhid al-uluhiyya. Kwa anayepinga hivi ni kwamba yeye anasema inafaa ushirikina, si anayeabudiwa ni Allah peke yake, unaweza ukaabudu masanamu, miti, ng'ombe. Sasa huyu ndio mshirikina. Amma man khalafa tauhid al-uluhiyya fahadha yuqalu lahu mushrik, ama anayepinga tauhid al-uluhiyya huyu anaitwa ni mshirikina. Qala al-muallif rahimahullah, al-qismu al-awwal tauhid ar-rububiyyah wal-khaliqiyyah wal-raziqiyyah wa nahwiha au wanahwuha. Sampuli ya mwanzo ni tauhidul rububiyya wal khaliqiyya wal raziqiyya wa nahwuha. Wa maanahu anna Allah wahdahu huwa al-khaliqu lil'alam. Maana tauhidul rububiyya ni kuwa Allah pekee ndiye mwenye kuumba ulimwengu wote. Anna Allah wahdahu huwa al-khaliqu lil'alam, ni kwamba Allah peke yake ndiye mwenye kuumba ulimwengu wote. Wa huwa rabbu lahum, yeye ndiye mlezi wao. Waraziqu lahum, na mwenye kuwapa riziki hao watu wa duniani wote. Wa hadha la yunkiruhu almushrikun, na sampuli hii hawaipingi washirikina. Wala yaj'aluna lillahi fihi sharika, wala hawamjalii Allah katika hili mshirikina. Washirikina wanalikubali hili, hawalipingi kwamba Allah pekee ndiye muumbaji, Allah pekee ndiye mlezi wa watu, ndiye mwenye kutoa riziki, ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha. Washirikina hili hawalipingi wala hawamjalii, hawamfanyii Allah ushirikina katika hili. Bal hum muqirruna bihi, bali wanalikubali hili, kama sayati fil asli arrabi, kama itakavyokuja katika msingi wa nne. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: قوله القسم الأول توحيد الربوبية والخالقية والرازقية ونحوها، بأن تؤمن أنه لا رب للعالم إلا الله وهو رب العالمين، أي خالقهم ورازقهم ومدبر أمورهم. Sampuli ya kwanza tauhidu rububiyya wal khaliqiyya wal raziqiyya ni kuamini kwamba hakuna mlezi wa dunia mzima isipokuwa Allah, na yeye ndiye Mola wa viumbe vyote, yani yeye ndiye muumbaji wa vitu vyote, waraziqahum, na ndiye mwenye kuruzuku wao walimwengu, wa mudabbira umurihim, na ni mwenye kufanya mambo yao. Waraziqiyya huwa arraziq wahdahu, tauhidu raziqiyya, yani yeye ndiye mwenye kutoa riziki peke yake. Hii ndiyo tauhidu rububiyya wal khaliqiyya wal raziqiyya. Qawluhu wa maanahu anna Allah wahdahu huwa al-khaliqu lil'alam, maana yake ni kwamba Allah pekee ndiye mwenye kuumba dunia.
Na vilivyomo duniani. Wa huwa rabbu lahum, yeye ndiye mlezi wao, waraziqu lahum, na yeye ndiye mwenye kuwapa riziki. Hadha bila shak, hii ni bila ya shaka. Wala yajhadu hadha ahadun wala yunkiruhu ahadun, hakuna yoyote anayelipinga hili, hakuna yoyote anayelipinga. Mashirikina, makafiri wote wanakubali hivi. Walihadha qal wa hadha la yunkiruhu almushrikun, na hili hawalipingi washirikina. Wa huwa madhkurun fil Qur'an, na limetajwa katika Qur'ani. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah, ukiwauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi wanasema ni Allah. Kwa hiyo hawalipingi hili washirikina. Qauluhu wala yaj'aluna lillahi fihi sharika bal hum muqirruna bih, wala hawamfanyii Allah kwa hili mshiriki, wala hawamfanyii Allah kwa hili la tauhidur rububia, hawamfanyii sharika mshirika wake. Bal hum muqirruna bihi, bali wao wanakiri na kulikubali hili. Fahum muqirrun biannahu la yakhluqu wala yarzuqu wala yudabbiru alkauna illa Allah. Wao washirikina wanakubali kwamba hakuna mwenye kuumba, hakuna anayetoa riziki, hakuna anayefanya mambo ya dunia isipokuwa Allah peke yake. Wanakiri na kukubali hivyo. Wa innama ittakhadhu mattakhadhu min alma'budati biz'amihim annaha tuqarribuhum ila Allah wa annaha tashfa'u lahum 'inda Allah, isipokuwa wamefanya hivyo walivyofanya katika wanavyoviabudu kwa madai yao kwamba vitu hivyo vinawaweka karibu na Allah. Hawasemi kwamba vitu hivyo vinaumba masanamu hayo, miti hiyo wanaoiabudu. Hawasemi kwamba miti inaumba, ng'ombe wanaumba, lakini wanasema hii masanamu na ng'ombe na miti na mawe vinawaweka karibu kwa Allah, wa annaha tashfa'u lahum inda Allah, na kwamba vitawaombea shafaa vitu hivyo kwa Allah. Ndivyo wanavyodai, lakini hawasemi kwamba masanamu yanaumba, ng'ombe wanaumba, mawe yanaumba. Hawasemi hivyo. Wanasema vitu hivyo vinawaweka karibu na Allah na vitawaombea shafaa siku ya kiyama kwa Allah. Hoja kwamba ni urongo, ni urongo huo. Wa illa fa innahum la ya'taqiduna fihim an-naf'a wad-dharra, vinginevyo ni kwamba hawa hawaitakidi kwa hivyo wanavyoviabudu, hawaitakidi kwamba vinaleta manufaa wala vinazuia madhara, hawaitakidi hivyo kabisa. Wa innama ya'taqiduna fihim ash-shafa'a wat-taqriba lahum 'inda Allahi azza wa jalla, isipokuwa wanaitakidi kwamba vitu hivyo vitawaombea shafaa na vitawaweka karibu kwa Allah. Hivi ndivyo wanavyodai hao washirikina wa zamani. Qala ta'ala wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum, wanaabudu badali ya Allah vitu ambavyo haviwadhuru wala haviwaletei manufaa. Hadha bi'tirafihim, hii ni kwa kukiri kwao, wanakiri hivyo. Wayaqulun, na wanasema haulai shufaauna inda Allah, hawa ni waombezi shafaa wetu kwa Allah, watatuombea shafaa kwa Allah. Haya masanamu na haya mawe yatatuombea shafaa kwa Allah. Waqalu, pia wanasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuwaabudu isipokuwa tunawaabudu ili watuweke karibu na Allah, kutuweka karibu. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, ay la na'buduhum li'annahum yarzuqun wa yakhluqun wa yudabbirun, hatuwaabudu kwa sababu wanatoa riziki na wanaumba na wanafanya mambo yetu, walakin liyuqarribuna ila Allah, lakini tunaabudu ili watuweke karibu na Allah. Wanatawassalu bihim ilayhi, tunajikurubisha kwa Allah kupitia kwao. Wanatawassalu bihim ilayhi, tunajikurubisha kupitia wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo madai ya washirikina wa mwanzo.
Kwa ni moja kwa moja kwamba hawa wanakiri tauhidur rububiyya wal khaliqiyya waraziqiyya. Hawa mashirikina wanakubali na wanakiri, hakuna yeyote anayepinga katika wao. والقسم الثاني توحيد العبادة. توحيد العبادة ومعناه إفراد الله وحده بجميع أنواع العبادات الآتي بيانها. معنى توحيد العبادة ni kumpwekesha Allah peke yake kwa sampuli zote za ibada zitakazokuja uwazi wake. Tauhidul ibada ni kuitakidi kwamba Allah peke yake ndiye anayestahiki kuabudiwa kwa sampuli zote za ibada al-ati bayanuha, ambapo uwazi wake utakuja huko mbele. Fahadha huwa alladhi ja'alu lillahi fihi shuraka. Sampuli hii ndiyo ambayo washirikina walimfanyia Allah washiriki. Sampuli hii ya tauhidul ibada ndio waliomfanyia Allah kwamba ana shuraka au washirika wake waabudiwe kama anavyoabudiwa Allah. Hii tauhidul ibada. Fahadha huwa alladhi ja'alu lillahi fihi shuraka. Sampuli hii ndio ambayo wale washirikina wamemfanyia Allah washirika katika sampuli hii ya ibada. Walafdhu shariki yushiru bil iqrari billahi ta'ala. Hili lafdhi la sharik linafahamisha kumkiri na kumkubali Allah Ta'ala. Wanakiri kwamba kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuumba, ndiye mwenye kutoa riziki, lakini wanasema kwamba kuna washirika wake masanamu na mawe, nao yaabudiwe kama anavyoabudiwa Allah. Walafdhu shariki yushiru bil iqrari billahi ta'ala. Hili lafdhi la sharik kwamba wanamfanyia mshirika au wanamfanyia washirika, hili moja kwa moja wanakubali kwamba kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala anayeabudiwa. Yakulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, qawluhu ifradu Allah wahdahu bijamii anwa' al-ibadat, kumfanya Allah ndiyo pekee anayestahiki kuabudiwa kwa sampuli zote za ibada. Lianna al-ibadati anwa'un kathira, sababu ibada ni sampuli nyingi, kama sayati, kama itavyokuja. Fayufriduhu fi naw'in fala yufriduhu fi naw'in duna naw'in, hawampwekeshi Allah katika sampuli moja kuliko nyingine. Sampuli zote za ibada anafanyiwa Allah peke yake. Kusali, kufunga anafanyiwa Allah peke yake, kushukuriwa, kutarajiwa, sampuli nyingi za ibada. Ibada si kuswali na kufunga peke yake, kuna sampuli nyingi. Dua ni ibada, kumshukuru ni ibada, kumtarajia ni ibada. Zitakuja sampuli hizo. Idhan fala yufriduhu fi naw'in duna naw'in, hawampwekeshi Allah kwa sampuli moja bila sampuli nyingine, bali sampuli zote wanamfanyia Allah peke yake, la sharika la. Qawluhu fahadha huwa alladhi ja'alu lillahi fihi shuraka. Sampuli hii tauhidul ibada ndiyo ambayo washirikina wamemfanyia Allah washirika kwa sampuli hii, ai tauhid al-uluhiyya, fa'abadu al-asnama wal ahjara wal ashjara wal malaika wal anbiya was salihin, wakaabudu masanamu na mawe na miti na malaika na mitume na watu wema, wakawaabudu hao. Ja'aluhum shuraka lillahi fil ibada, wamewafanya hao ni washirika wa Allah katika kuabudiwa. Yani Allah aabudiwe na masanamu pia yaabudiwe, Allah aabudiwe na mawe pia yaabudiwe, na miti pia iabudiwe, na malaika pia waabudiwe, na mitume pia waabudiwe, na watu wema. Hivi ndivyo walivyofanya hao washirikina wa mwanzo. Ja'aluhum shuraka lillahi fil ibada, wamewafanya hawa ni washirika wa Allah katika kuabudiwa. Huu ndio ushirikina wa hawa, wamemfanyia Allah shurakaa katika tauhidi ibada. Qawluhu wa lafdhu shariki yushiru bil iqrari billahi ta'ala, hili lafdhi la shariki, mshiriki, Hili linafahamisha kukiri, kumkiri Allah na kumkubali Allah subhanahu wa ta'ala. Falmushrikuna yuqirruna billahi azza wa jalla, washirikina wanakiri na kumkubali Allah azza wa jalla, walakin yushrikuna ma'ahu fil ibadati ghairahu, lakini wanashirikisha pamoja na Allah katika kuabudiwa vitu vingine. Hapa ndiyo kosa lao. Kama wangekuwa wanakiri kwamba Allah pekee ndio anayestahili kuabudiwa, wangekuwa Waislamu hawa watu wa tauhidi. Lakini wanakiri kwamba Allah aabudiwe na masanamu pia yaabudiwe, Allah aabudiwe na Isa pia aabudiwe. Hapa ndiyo kosa lao. Yuqirruna bitauhidi rububiyya wa yushrikuna fi tauhidi uluhiyya, wanakiri na kukubali tauhidi rububiyya na wanafanya ushirikina katika tauhidi uluhiyya. Hawa washirikina wa mwanzo. Amma almalahida wa hum qilla, ama wale malahida ambao ni wachache, fahum yajhaduna rabba subhanahu wa ta'ala, hawa wanampinga, hawa wanampinga Allah azza wa jalla moja kwa moja. Hawa ndio malahida. Amma almalahida wa hum qilla, na hawa ni wachache, fahum yajhaduna rabba subhanahu wa ta'ala, hawa wanampinga Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaquluna, wanasema alhawadithu natijatun litabi'iyya, litabia, wanasema alhawadithu natijatun litabia, matukio yanayotokea ni natija ya tabia tu, yanatokea yenyewe kwa yenyewe tu. Alhawadithu natijatun litabia falaysa hunaka rabbun yakhluqu wa yudabbiru. Wanasema hivi malahida, hakuna muumbaji, hakuna mola anayeumba wala anayefanya mambo ya watu. Hawa ndio malahida. Wa hadha alkalamu la yaquluhu aqilun abada, maneno haya hawezi kuyasema mtu mwenye akili. Mtu mwenye akili timamu hawezi akayasema maneno haya kabisa. Yani usiku unakuja tu wenyewe kwa wenyewe, halafu unaingia mchana wenyewe kwa wenyewe. Haya maneno hayasemi aqil. Makafiri na washirikina wenyewe wanakiri kwamba kuna muumbaji anayefanya kila kitu, anayetoa riziki na kufanya mambo ya duniani. Makafiri. Lakini hawa malahida ndio hao wanaopinga hivi, hawa watu wa falsafa hawa. Wa inma yatadhaharu bihi ba'dhu almukabirin walmustakbirin mithla Fir'aun wan-Numrud, isipokuwa anadhihirisha hayo baadhi ya watu wenye kibri, baadhi ya watu wenye kibri mfano wa Firaun na Numrud ndio wanaosema hivyo, na hao wafuasi wao waliokuja sasa hivi wanaokiri kwamba na kusema kwamba eti hakuna Mungu, mambo yanakwenda yenyewe kwa yenyewe tu kitabia zake. Kwa hawa ni wafuasi wa Firaun na Numrud. Qala al-muallif rahimahullah, farrusulu alayhimus salam bu'ithu litaqriri al-awwali wa du'ai al-mushrikina ila athani. Mitume wamepelekwa kwa ajili ya kuthibitisha lile la kwanza, wa du'ai al-mushrikina ila athani, na kuwalingania washirikina kwenye hili la pili. Al-awwal ni tauhidu ar-rububiyya, wathani ni hii tauhidu al-ibada. Mitume wameletwa kwa ajili ya kuthibitisha al-awwal, lile la kwanza tauhidu rububiyya, na kuwalingania washirikina hili la pili tauhidul ibada, kwamba wampwekeshe Allah kwa kumwabudu. Hakuna kuabudu masanamu wala mawe wala miti wala watu wema wala mitume. Anayeabudiwa ni Allah peke yake. Mitume waliletwa kwa hili. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, farrusulu alayhimus salam bu'ithu litaqriri al-awwal alladhi huwa tauhid ar-rububiyya al-mawjud 'inda kulli an-nas. Mitume wameletwa kwa ajili ya kulithibitisha hili la mwanzo ambalo ni tauhidur rububia lililopo kwa watu wote, watu wote wanakiri hilo. Walgharadhu min taqririhi alistidlalu bihi ala tauhidi uluhiyya, lengo la kulithibitisha hili ni kulitolea dalili kwa tauhidul uluhiyya. Wamekuja kulithibitisha hili ili kutolea dalili tauhidul uluhiyya, kwamba kama mnakiri kwamba Allah ndiye muumbaji wa kila kitu, Kama mnakiri kwamba Allah ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha, sasa mnatakiwa mkiri kwamba Allah ndiye anayestahiki kuabudiwa peke yake. Ndio maana walgharadhu min taqririhi alistidlalu bihi ala tauhidi aluluhiyya, fatauhidu rububiyya dalilun ala tauhidi aluluhiyya. Tauhidu rububiyya ni dalili ya hii tauhidu aluluhiyya. Faidha kana la yakhluqu wala yudabbiru wala yarzuqu illa Allah fa innahu yajibu alla yu'bada illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hakuna anayeumba wala hakuna anayefanya mambo ya watu wala hakuna anayetoa riziki isipokuwa Allah, huyu ndio lazima kwamba asiabudiwe isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona muabudu vitu ambavyo haviumbi wala havihuishi wala havifishi? Sasa fakaifa yu'badu man la yakhluqu wala yarzuqu wala yudabbiru shay'a, vipi aabudiwa ambaye haumbi wala hatoi riziki wala hafanyi jambo lolote? Vipi ataabudiwa huyo? Hastahiki kuabudiwa. Walidhalika qalu tauhidul uluhiyya mutadhamminun litauhidi rububiyya, na ndio maana wanasema hii tauhidul uluhiyya inakusanya tauhidul rububiyya wa tauhidul rububiyya mustalzimun litauhidil uluhiyya. Tauhidul rububiyya inalazimu tauhidul uluhiyya. Ikiwa unakiri kwamba Allah ndiye muumbaji, Allah ndiye mwenye kutoa riziki, mwenye kuhuisha, mwenye kufisha, utalazimika kukiri kwamba Allah basi ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake. Wa tauhidur rububiyya mustalzimun li tauhidil uluhiyya lianna ad-dalalati thalath, sababu dalalati ni sampuli tatu: dalala mutabiqa wa dalalatu tadammun wa dalalatu liltizam. Hizi ndio sampuli za dalalati: dalalatu mutabiqa wa dalalatu tadammun wa dalalatu liltizam. Dalalatu iltizam. Dalalatu mutabiqa maana yake ni kuwekwa kitu vile vile kinavyotamkwa, vile vile kinavyoaminiwa. Mfano wanasema dalalatul insan ala alhayawani natiq, dalalatul insan ala alhayawani natiq, mtu ni hayawani anayetamka. Hiyo ndio dalala mutabiqa, sababu kutamka kunawafikiana na mtu, hakuwafikiana na mnyama wala mdudu. Hii ni dalala mutabiqa. Au mfano mwingine dalalatul bait ala majmu'i aljidari wasaqfi, nyumba imekusanya ukuta na sakafu juu. Hiyo ndio dalala mutabiqa. Mnielewa? Oh, bado inakuwa dalala mutabiqa ni kitu kinafahamisha vile kilivyo, vile kinavyojulikana na watu. Nyumba, ukisema nyumba ni mlango peke yake? Hapana, nyumba ni ukuta, nyumba ni sakafu, nyumba ni madirisha. Hiyo ni dalala mutabiqa, ufahamisho ambao unawafikiana na vile inavyojulikana. Al-insanu hayawanun natiqun, mtu ni mnyama anayetamka. Hakuna mdudu anayetamka, si ndio? Wala hakuna ng'ombe anayetamka. Idhan huu ni insani huyu. Hiyo ndio dalala ish mutabiqa, ufahamisho unaowafikiana na vile ilivyo. Hadha huwa dalala mutabiqa. Dalala tutadhammun, kitu kinajulikana vile kilivyo ndio kinavyojulikana kwa watu. Nyumba ni mlango peke yake? Aa. Nyumba ni dirisha peke yake? Hapana. Mkusanyiko wa vitu hivi vyote ndio nyumba: mlango, ukuta, sakafu, mabamba juu. Hiyo ndio dalala mutabiqa. Umefahamu? Dalalatu tadammun, yaqulu الشيخ عثيمين دلالة اللفظ على جزء ما وضع, ni kufahamisha tamko sehemu ya vile lilivyowekwa tamko hilo. Ni dalalatu lafdhi ala juz'i ma wudi'a lahu. Mithaluhu albayt. Albayt, nyumba. Sasa nyumba anasema Si kwamba nyumba ni mlango peke yake au ni madirisha peke yake, ni kwamba hivi vyote vinakusanywa na neno nyumba. Mlango ni neno nyumba, madirisha, ukuta, sakafu, yote hii inakusanywa na neno nyumba. Hii ni dalalatu tadhammun, dalala ya kukusanya. Sawa sawa? Naam. Halafu kuna dalalatu liltizam. Dalalatu liltizam qala hiya dalalatu lafzi ala ma'nan khariji lafzi yalzamu minhu hadha al-lafz. Ni dalala, ni ufahamisho wa kulazimu, ni ufahamisho wa tamko kwa maana iliyo nje ya tamko lile, lakini yalzamu minhu hadha al-lafdhu fasaqfu. Mfano wake, wabilmithali yattadhihu al-maqal, fasaqfu la yadkhulu fihi al-haitu. Sakafu, je, sakafu ni ukuta? Hapana. Ha? Lakini yalzamu minhu al-hait. Sakafu sio ukuta, lakini lazima kuwepo na ukuta ndipo utaweka sakafu juu. Hadha dalalatu liltizam, dalala ya kulazimu, kwamba sakafu peke yake haiwezi ikasimama bila kuweka ukuta upande huu na upande huu. Hii ndio dalalatu liltizam. Umeelewa? Kama anaingiliana mambo, si ndio? Kama anaingiliana, lakini ni tofauti. Dalalatu mutabiqa, dalalatu tadhammun wa dalalatu liltizam. Idhan farrusulu alayhim salam bu'ithu litaqriri al-awwal wa du'ai al-mushrikina ila athani. Qala mithla qawlihim fi khitab al-mushrikin, mfano wa maneno yao katika walipoambiwa washirikina, afillahi shakkun fatiri samawati wal ardi yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum. Je, kwa Allah kuna shaka? Muumbaji wa mbingu na ardhi anakulinganieni ili akusameheni madhambi yenu. Hal min khaliqin ghairu Allah, je kuna muumbaji asipokuwa Allah? Yarzuqukum minas samai wal ardi, anakupeni riziki kutoka mbinguni na ardhini. La ilaha illa hu, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Watanahahum an shirki al-ibada, na kuwakataza ushirikina katika ibada, kwamba hakuna kumshirikisha Allah katika ibada, ni yeye pekee ndiye anastahiki kuabudiwa. Walidhalika qala ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Tulipeleka katika kila umma mtume, tukawaambia waambie jamaa zako muabuduni Allah peke yake na jiepusheni na taghut, kila kinachoabudiwa min dunillah jiepusheni nacho. Aiqailina liumamihim, tuliwapeleka mitume katika kila umma hali ya kuwaambia umma zao ani'budullaha, mpwekesheni Allah, muabuduni Allah peke yake. Faafada biqawlihi fi kulli umma anna jami'al umam lam yursal ilayhim ar-rusulu wa lam tub'ath ilayhim illa litalabi tauhid al-ibada. Asema inafidisha na kufahamisha maneno yake Allah fi kulli umma, kwamba umma zote hawakupelekewa mitume isipokuwa kwa ajili ya kuwataka tauhidul ibada, walinganii tauhidul ibada, kwamba wamwabudu Allah peke yake, la sharika la, la litaaruf bi anna Allah huwa al-khaliq lil'alam, si kwamba wakiri kwamba Allah ndiye mwenye kuumba viumbe vyote, wa annahu rabbus samawati wal ardi, na kwamba yeye ndiye Mola wa mbingu na ardhi. Fa innahum mukhiruna bihadha, wao wanakubali hili. Kwa mitume wameletwa kwa ajili ya kulingania tauhidul uluhiyya, si tauhidur rububiyya. Mitume wameletwa kwa ajili ya kulingania tauhidul uluhiyya, tauhidul ibada, si tauhidu ar-rububiyya kama wanavyodai hao almalahida. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.